Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu tena aliyeturuhusu asubuhi ya leo kuona siku hii mpya machoni petu. Nikualike katika ibada yetu hii ya Morning Glory. Karibu sana tuweze kushirikiana katika masifu haya ya asubuhi tunapoenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya ulinzi, ametutunza, ametuhudumia, lakini tumepokea baraka kwenye maisha yetu na tumeendelea kumwona Mungu akiwa upande wetu. Nikualike tena katika ibada ya asubuhi hii. Karibu na tuianze ibada hii kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukamshukuru Mungu. Mungu uliye mwaminifu, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Ni asubuhi nyingine tena na siku mpya machoni petu umetupa. Asante kwa ajili ya kibali ulichokiachilia kwetu. Umetutunza katika makesha ya usiku. Tumelala Mungu tukiwa hatujitambui, lakini neema yako ni kubwa mno. Ukuu na uweza wako ni wa ajabu kwenye maisha yetu. Baba, umeendelea kuwa nasi, umetuamsha tena asubuhi hii, na sauti hii watoto wako wanaisikia tunapoliadhimisha jina lako na kukushukuru sana. Tunanyenyekea mbele za uso wako tena katika nyakati na majira haya mapya kwenye mwaka, tukikushukuru kwa ajili ya mwanzo huu mzuri uliotupa katika mwaka huu wa 2025. Tumekuona ukiwa upande wa kwetu, e Bwana. Tunanyenyekea tukiomba toba na rehema, uturehemu na kutusamehe sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, e Bwana, na uyafute makosa yetu na uovu wetu, maana tumekutenda dhambi Mfalme. Wakati mwingine hatustahili hata kuliitia jina lako, lakini ni kwa neema tu, e Bwana, unaendelea kutustahilisha. Tunazidi kunyenyekea Mfalme mbele zako, tukitamani kibali kitokacho kwako. Katika kila jambo tunatamani uso wako uende nasi, kama vile Musa alivyokuambia, usipoenda nasi usitutoe hapa. Nasi tunatamani kushiriki baraka hizi pamoja na wewe katika mafanikio yetu, katika kutafuta kwetu, katika tembea yetu, katika kujifunza kwetu, tukakuone katika biashara na kazi za mikono yetu, tuwapo kwenye kilimo, tuwapo wafugaji, tukakuone katika kila nyanja ya maisha yetu Mfalme. Baba yetu, tunasogea kwako tena asubuhi ya leo, tukija na mahitaji yetu kipekee, tukisogeza nchi yetu ya Tanzania mikononi mwako na wengine wote wanaonisikiliza hata walioko nje ya nchi. Baba, uwalinde na kuwatunza, tukinahitaji amani itokayo kwako. Tusaidie Mungu na kututetea. Tukisimama na kupendana, e Bwana, amani hii itadumu. Lakini katikati yetu kukiingia chuki na mafarakano, amani itatoweka. Tusaidie Mungu, tuimarishe kuweza kukujua wewe na kukupenda wewe, lakini kupendana sisi kwa sisi, Mfalme. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunawakumbuka walio dhaifu, lakini kipekee Bwana tunawasogeza viongozi wetu wa nchi, walinde na kuwatunza. Tunahitaji hekima itokayo kwako. Mwongozo wa Roho yako Mtakatifu ukawasaidie katika kufanya maamuzi yao. Kila jambo wanalolifanya Mungu, wakaiangalie haki yako na kukuogopa Mungu katika kila eneo la maisha yao. Asante kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa. Umeliweka kanisa popote duniani. Mungu wa neema, umewasimamisha watumishi wako katika nyanja mbalimbali na wadhifa mbalimbali. Tunawaombea maaskofu wetu, tunawaombea viongozi wengine wote wa kanisa wanaosimama na kuachilia maamuzi na matamko mbalimbali. Hekima yako Bwana ikawe juu yao, wasaidie na kuwatunza na kuwalinda, wape afya njema, lakini Mungu wakakuone katika kila eneo la maisha yao na katika utumishi wao. Zaidi ya yote, tunaombea mbegu ya neno lako popote inapopandwa ikapate kukua. Yeyote anayesikia neno la Mungu likapate kuleta matokeo ndani ya maisha yake, naye akapate kukuzalia matunda. Ni asubuhi nyingine tunamhitaji Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, atufunulie na maandiko yako, e Bwana. Tupe roho ya ibada kila wakati, kupenda kukujua wewe na tukakuone wewe katika kila eneo la maisha yetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu, siku hii tunaikabidhi mikononi mwako. Tunawaachilia wasafiri wa nchi kavu, baharini na angani, tukiwakumbuka walio dhaifu, wengine wako mahospitalini, wengine ni nyumbani wameshindwa kwenda kwenye majukumu yao. Mungu wa neema, tunakusihi huruma yako ya uponyaji ikawe juu yao, maana umesema uponyaji ni chakula cha watoto wako. Nasi tunaomba Mungu wetu ukapate kuwasaidia na kuwatetea mahali kwa mahali walipolala, e Bwana.
Neema yako itufunike tena tukakuone kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ninayo furaha mno kuendelea kusimama mbele yako. Tulianza somo letu siku ya jana katika ibada ile ya asubuhi na ibada ya jioni, na tukiwa na kichwa kinachosema ujue umuhimu wa kutembea katika kibali cha Mungu mwaka huu wa 2025. Ni majira ya mwanzoni kabisa kwenye malango ya mwaka huu, tukimshukuru Mungu aliyeturuhusu tena kuona mwaka huu kwa neema yake. Na jana nikakupitisha katika utangulizi nikikueleza kibali kinachozungumzwa hapa, na tumesimamiwa na somo kutoka kitabu kile cha Samueli mlango ule wa pili aya ya 26. Nasema, na yule mtoto akazidi kukua, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Jana nikakwambia nimetamani kuzungumza nawe katika wiki hili kukuambia katika vitu ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha yetu kumwomba Mungu ni kibali katika kila eneo la maisha yetu. Na tukapata kujua kwamba kibali ni kitu cha kiroho kinachoachiliwa kwa mtu, na anayekiachilia hicho kitu ni Mungu mwenyewe. Kibali. Unapofanya kitu ukiwa na kibali cha Mungu kunakuwa na matokeo. Na nikakwambia lengo la Mungu kuachilia kibali kwa mtu ni ili wewe upate matokeo mazuri, upate mafanikio katika yale unayoyafanya, lakini upate ushindi, mwisho wa yote wewe kuwa mshindi, na bila kutumia nguvu nyingi katika kutafuta kwako, katika kufanikisha kwako mambo yako. Na nikakupa msisitizo kwamba katika kila jambo tamani sana kumtanguliza Mungu. Mungu kwanza kwenye mipango yako, kwenye kufanya shughuli zako. Una jambo lolote unalotamani kulianzisha, tamani Mungu ahusike na wewe. Usiende kichwa kichwa, kwa sababu hautafika mbali. Mahali pengine Biblia ikasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Ukitamani kuona matokeo katika kila jambo unalolifanya, basi kibali ni cha muhimu sana. Kibali. Kibali ni nini? Nikakwambia kibali ni hali ya kukubalika unapofanya jambo fulani kwenye maisha yako, liwe la kibiashara, liwe la kikazi, liwe la kielimu, katika nyanja zote ulizopo. Mpendwa unayenisikiliza asubuhi ya leo, yawezekana wewe uko hapo, uko njiani unaelekea kazini. Tamani sana kibali katika kila eneo la maisha yako. Unapoamka asubuhi, mshukuru Mungu na mwambie Bwana, ni asubuhi nyingine tena, ninachotamani uwepo wako uende nami, natamani kibali kitokacho kwako katika